Hapana,
Nini?
Solve it.
maneno yako ndio inaniuma.
Eh?
Maneno gani?
So, Cool Kid,
Kwani kuna kitu tunadanganya?
Kuna
is wewe fika,
Watu mko tu mnakaa
kitu kama hiyo.
unasikia?
Mbona unasema hivyo?
watu wa vita, watu wa baba.
Ah, usimsipigane tafadhali. Kaa chini. Kaa chini.
Hakuna kitu kama ati wa baba.
Kaa chini, kaa chini.
Si ati ni wote.
Kaa chini, kaa chini.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kaa chini.
Wewe, wewe.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys, again? Welcome again to LevyneTV. So, guys, today I'm here with an update ama another episode. So, mkiangalia hapa hivi, niko na Coolkid, nimepata na Coolkid and you know what happened yesterday ni kwamba Mwende aliweza kunywa sumu. So, actually leo ni kwamba Sister Mwende ameweza kunitafuta hapa hivi. So, nikasema basi ni sawa. Wacha nimsikize mwanzo. Alisema kwamba alikuwa anataka aongee na Coolkid na mimi. So, tukatafutana hapa, tukakaa hapa hivi. So, we want to hear from her. Tusikie anataka kusema nini na Coolkid, tusikie anasema nini ndo tujue what next. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. Let's hit 100K subscribers and also to remember to like this video. Let it hit 1K likes. Na usitoka hapo, tazama hadi mwisho, alafu ukimaliza kutazama, wachilia comment hapo hivyo. Safi. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
So umenitafuta hapo hivyo ukaniambia kwamba ulikuwa unataka kuongea na Coolkid na mimi nikasema ni sawa basi tunaweza kuja tukaa hapa hivi so that we can talk, si ndio?
Yeah.
So Coolkid mwenyewe ndio yuko hapa hivi. So utamwambia tulikuwa nataka kumwambia ndo so that tujue kwa vipi. For now Mwende ako vipi?
Ah, Mwende sahii ako hali mbaya, ako hali mzuri. So walikuwa wanataka pesa juu ako OC. So wanataka pesa juu walikuwa wanataka Coolkid atoe hiyo pesa ndio waweze kumtibu.
Oh. Coolkid, mambo vipi?
Poa.
Uko aje? Bro, jana niliona umebebeshana mabags ukafukuzana, but you know what happened finally.
Waenda
Ulitoka hapa hivi ukasema mimi si bebi hata Mwende, ukatoka hapo kama umekasirika.
Sasa nilikuacha naye. So mimi sina shughuli ya kufanya naye. Awe alipona, awe alikufa, shauri yake.
Lakini bro, si unaelewa kuna venye hata kama umekosana yeye, kuna kale ka upendo ambako kanabaki kadogo tu.
Upendo which?
Eh?
Upendo gani? Bro, unaongea vitu gani wewe? Hapo hakuna upendo, hizo vitu tulimaliza. Tulimalizia ile garden ya huko.
Haya basi, so sister amekuja hapa, amekuja kutafuta. How I wish ungemwelezea what happened mwanzo. Mimi nikimuelezea haitakuwa better. Yeye umwambie peke yake, juu amekuface nini direct. Wacha kitu cha kwanza ningependa kuuliza. Ushai meet naye?
By the way, ndio mara ya kwanza tunapatana.
Ndio mara ya kwanza. We, si nisikie Mwende akisema kwamba Coolkid hujai nipeleka kwenu, yeye hajawahi onyesha pia yeye watu kwao.
Mwende mtoto najua ni madha yake na Buda, hao wengine hatujawahi interact na wao. Hatujawahi interact.
So actually basi unaweza mjua hapa hivi, umwambie what happened na kila kitu.
Mimi sasa niko na kitu ya kuexplain.
Umwambie tu because yeye unataka umwambie what happened ajue.
Si ni sister yake. Si Mwende ni sister yake. Lakini Mwende ni sister yake bro. Mwende si sister yake. So si amewambia kile kitu ama?
Amewaelezea?
Yeah, ametuambia kila kitu, lakini shida ni mbona unaongea hivi?
Mwongeaje?
Mbona unasema ati hauna upendo kabisa? Hata kama umekosana na mtu, kunako ka upendo kiasi.
Si sina mahali babangu alikula madamu. Mama, hiyo ndio tabia iko kwenyu. Basi wewe uone kama ni kitu kubwa, si ndio?
Okay.
Hiyo ndio tabia iko kwenyu.
Okay, naona ni kitu kubwa. Hapana, si ati ni tabia yenye iko kwetu.
So Levin kama ile lineage yao, unasikia venye wewe anasema ati a
Unaona? Kitu iko hapa ni mimi nakubaliana na Mwende alikosa, unaona? Mwende na alikosa. Hapo si like simuruti kabisa, alikosa. Unaona? Shida sasa hii yako OC, kitu tunataka hapo umsaidie.
yeye inanihusu na nilimshikia sumu nikamwekea kwa mdomo.
Sio ndio ulifanya wewe ndio ulifanya akakunywa sumu, ni wewe ndio ulifanya akakunywa sumu.
Wewe Levin, nilimshikia sumu nikamwekea kwa mdomo.
Ni wewe.
Mimi nilifanya na nini?
Si ni wewe?
Mimi huwa sipei watu sumu, huwa siui watu, mimi si muuaji. Sasa tena imekuwa ni mimi aje na hawa.
Hakuna kitu kama
Eh?
Levin, mimi nikapatia dada yako stress.
ulimpatia stress ndio maana akakunywa sumu.
Wewe unajua dada yako vitu amenifanyia wewe? Unajua vitu dada yako amenifanyia kweli?
So iko hivi.
Ona huyu.
Iko hivi, iko hivi. So yesterday mimi nilikuwa hapa hivi.
Levin yako ni
I was here yesterday, kila kitu kifanyika hivyo. Na I wish interview tumekuja hivi tusianze kukorofishana, tuanze kupigana makelele nini nini.
shida yako Levin, shida yako Levin ni moja.
So yesterday nikiwa hapa ilikuwa hivi.
Shida yako Levin. Levin, shida yako ni moja. Shida yako ni ati wewe. Wewe ndio unaenda kutafutana na hawa watu. Unakuta tu nimekaa tu vizuri na unaniletea tu hawa watu wako waniharibie mood.
Hapana, mimi ndio nimemtafuta.
So bro, unajua iko hivi.
Mlitoana wapi?
Sikiza kwanza Coolkid. Ukianza kusema shida yangu mimi nashinda kuelewa mwanzo. Mimi niko hapa kufuatilia this thing until the end. Si ndio? For now acha nikuulize bro. Wewe na familia yako mko katika hali nzuri kitu cha kwanza, ndio ama hapana?
Mimi hata si I don't talk to anyone.
Mko katika nini?
Siongei hata na mtu.
Mama yako mnaongea naye?
Mama yangu tunaongea na yeye na atakuja anytime nione na
So kitu cha kwanza ningependa kukuuliza, ndio ningekuuliza akikuja utakosa kuniita?
Hapana Levin, nitakuita sikatai.
Utaniita, si ndio?
Lakini kitu nakuambia ni ati kushinda ukitafutana na hawa watu. Hao
So unajua cha inamaanisha ni kwamba Mimi kama Levyne sipendangi niegemee part moja. Unasikia? That's why napenda nisikize from this party, nisikize from this party. Nikisema nimeachana na wao, wacha wakaa huko, bwana wako hospitali, wacha akae na huko, akae na huko. Unaona? Alafu nikuje nifuatilie story yako.
Unajua sasa mimi.
Nini nini tukisolve. Hao watu wengine watashindwa, like hata kama ni hivyo, Levyne alikuwa from the start ile test ikafanywa. Mbona yeye ametoka akatuacha sisi, alafu akakuja to this other part? So mimi cha naona ni kwamba Coolkid, from your part hauna makosa. Unasikia? Hauna makosa na kitu chochote hauna makosa. From this part niliona Mwende alikuwa na makosa, but lazima nisikize from both sides. Unasikia? Nikiegemea part moja na chini na wao haitakuwa poa.
Sasa wewe umetumwa kusema nini?
Unasikia?
Wamesema utusaidie na bill.
Umetumwa kusema nini? Nini?
Unaona? Eh, bill ya OC.
Mimi nilipe bill.
Si ndio?
Kifo cha kujitakia hakina pole ama kinanga nini sijui whatever.
So kuna kitu kingine nimesikia kisema kwamba
So yeye alijiua mwenyewe, hata ama amekufa ama ni wako mzima, ni yeye amejifanyia mwenyewe, na kama is anything inaenda ku happen sijui kulipa bill na nini, mimi si yuko hapo.
Hata si mtu anakuanga na huruma.
Huruma ya alikuwa na huruma na baba yangu. Si angekuwa basi hata yeye na huruma na baba, hata wacha baba yangu, siblings wangu, siblings wangu.
Hakujua.
Ah, wewe kuendeni huko na hiyo familia yenu.
Hakujua.
Familia yenu ni ufala.
Cool Kid.
Ah, sitaki.
Eh?
Hawa watu wananibeba aje? Wanitumie, waniaibishe, alafu tena wakuja itishe msaada. Kwa nani?
Sasa nitafanya aje? Hmm? Juu ya pili iko juu na tulikuwa nataka at least utusaidie.
Eh, sasa simwache aoze hospitali.
Hmm?
Mwache aoze hospitali. Ama mpigie baba yangu. Mbona mkupigie baba yangu?
So tutaanza aje kufikia babako?
Ama Levyne si alisema ni mama yangu mdogo. Ama si last meeting tulikuwa si alisema bado ni mama yangu mdogo.
Eh? Mama yako mdogo.
Eh. Sasa siwapigie baba yangu.
Eh? Unajua hapa naona hapa una feel kuondoka, una feel kukaa.
Huyo ni mama yangu.
Eh?
Yaani like hata sijui nitasema nini.
Eh?
Juu hata nimechanganyikiwa. Hmm?
Bro, amechanganyikiwa hapa hivi.
Wewe changanyikiwa ukimaliza mtaenda tu na Levyne na kusindikiza.
Eh?
Mimi sina msaada na siwezi wasaidia. Mimi hata sasa Mwende akilev tafariki, siwezi kuja hata mazishi.
Haita happen hivyo.
Usiseme hivyo,
Haita happen hivyo. Haitafika hapo.
Nimesema tu,
kufa.
Haitafika hapo.
nimesema tu.
Sawa. So hata kama mtu akukosea kufikia njia gani, usiitakia mtu kifo.
Siombeangi mtu maombi mbaya lakini hapana. I deserve kuishi.
Si ndio? Eh? Usitakie. Najua uko na machungu na yeye sana bro. Unasikia? Na the extent ilifika kwako si nzuri.
Yaani mtu nitakuja kuona entire life yangu.
Unasikia?
Ungemforgive tu bwana. Juu ndio hata ndio recover vizuri, unaona?
Hakuna kumforgive. Una forgive nini?
I move on.
Acha asamehewe na Mungu. Ati ya move on, alianza ku move on ile siku yenye alianza kudate na baba yangu. How many months ago? How many months ago?
6.
6 months. Huko ndo Mwende alianza ku move on. Sasa sasa hata anafaa kuwa na strong relationship. Yeah. Huko ndo alianza ku move on. Mimi but kwangu najionea huruma hata najichukia because nilijua juzi. Unaona? Nilijua juzi. Na hivyo ndo ni venye nilijua na hivyo ndo ikaisha. So hapo hatuna msaada. Wewe enda tu ambie wazazi, harambee harambee kadhaa kadhaa, utafuteni watu wa familia msaidiane. Mimi sina pesa ya kulipa hospitali.
Kuna kitu naona umesikia hapo kuja ukasema kwamba Coolkid asipogharamia before ni meet na yeye, ukaniambia kwamba mnataka mumkamate. Why?
Yeah, lazima tumkamate juu yeye ndiye amesababisha hizi vitu zote zika happen. Mm? Akafanya sister yangu akakunywa sumu. Mm.
Cool Kid unasikia?
Haya, kujeni.
So the reason why nimesikia that story ambayo nikaamua kwanza pia nikutafutia nisikie, it's because of that.
Wakuje. Bro, wananishikia nini?
Sitaki mfika at the extent mnaanza kupelekana makoti nini nini, hapana. We can sit here kama as a family, kama mkuachana na yeye muachane tu live hapo na ishi hapo hivyo.
Wananishikia nini?
Watu wako wakiwa, watu wa kwenu wakiwa.
Na mimi sijakataa, si wangekuwa wamefika.
But for now kwa si unasikia kwa si.
Sasa tufanye aje?
But mtu wako mmoja amekuja hapa.
Tunajua hata sahii mwendako usi analia tu china yako tu.
Jina yangu imefanya nini?
Mm.
Imemuua.
Anasema lazima umsaidie eh, juu ndio umefanya hizi vitu zote zika happen.
Ah, acha tu hiyo laana inipate kama ni mimi.
Unaona?
Coolkid, aki tafadhali. Sitaki hapo mbishane. Na mimi naweza wasuggestia mkienda mfike huko, itafika like itakuwa a long way.
Unaona?
Yenye hata nyinyi mtakuwa mnajiuliza mbona tu kumalizia kwa ground.
Sasa sikiza bro, hapa kuna huu dem ni hivyo tu wako sawa.
Sawa? Eh?
Hata sasa hata akisaidiwa apone. Hawezi rudi normal kwa sababu mchawi tu ni mchawi. Si anategukanga mguu, si ndio?
Ai, mbona unaongelea hivyo si ni familia yetu?
So wewe hiyo familia yenu
Mm?
Kaa chini, kaa chini tafadhali, kaa chini.
kwanza hata na hiyo ni familia gani hiyo? Familia ni kama mmelaaniwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mnakalala aje na wababa?
Mbona unasema tunalaaniwa? Kwani mimi nakaa mtu nimelaaniwa kweli?
Msipigane, msipigane tafadhali, msipigane.
Mm?
Eh, ndio uko na familia yenu.
Sawa?
Hakuna kitu kama hiyo. Eh, nimesikia vibaya.
Ndio uko na familia yenu. Shauri yako.
Mm?
Ndio shauri yako. Mimi nihusu.
Yeah, so tafadhali.
Unasikia?
Bro, hapo.
Sitaki mkuja hapo mwanze kuzozana, like sasa mwanze kuingiliana, hapana.
Hapa hakuna story. Hapa hakuna story.
Unasikia? Coolkid ushatoa maamuzi yako ukasema ufanye kitu chochote. Si ni hivyo basi?
Huyo basi watu waniache. Huyo hao watu ni kama tu kwao wako tu hivyo.
So, what the thing is, wewe fika,
Hakuna kitu kama hiyo.
Watu mko tu mnakaa
unasikia?
Mbona unasema hivyo?
watu wa vita, watu wa baba.
Usimsipigane tafadhali. Kaa chini. Kaa chini.
Hakuna kitu kama ati wa baba.
Eh.
Kaa chini, kaa chini.
Seti ni wote.
Kaa chini, kaa chini.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kaa chini.
Wewe, wewe, wewe.
Kaa chini. Kaa chini. Chiki.
Wewe.
Usipigane.
Wewe unijui wewe.
Bro, achana yeye.
Unaambia nini wewe? Ah, bro, kwani hao mademu wanatakanga aje na mimi?
Msipigane bro. Sawa? Msipigane. Ameenda?
Bro bana, unanileteanga tu watu wa vita tu kila siku.
Bro, mimi sijakuleta, mimi nikuja hapa tu solve.
Nilikwambia familia huwezi solve anything. Hauwezi solve anything. Achana tu na familia. Ama kama ni kusolve.
Hi, have you been desiring to join trading and earn an income at a daily basis but lacked a way to? Levyne FX Hub now provides training and strategies in trading, in binary, smart trading, and derived trading. Now learn trading and get a free bot as low as 10,000 Kenyan shillings. You can earn up to 2,000 to 5,000 daily with a starting capital of as low as 500 Kenyan shillings. Join us today if interested in trading. For more information, reach me in WhatsApp using 0769 263737 today. Levyne FX Hub, legitimacy in trading.